3 tu. Yaani kama ungeamua kuwa clinical Simba jana tungeona dhahama.
Kulikuwa kuna mabao mengi sana.
Kwa sababu dakika 10 za mwanzoni tu goli kama 4 zilikuwa, kama 4 au 3 zilikuwa zimekaa nyavuni vizuri tu. Ni wachezaji wa Simba wao ndio walikuwa wanakosa ule umakini wa kuweza kumaliza.
Ateba jana hakuwa na siku nzuri sana.
Au Sebu Sebu aliwasubirisha kidogo.
Kuna maeneo Sebusebu anasubirisha, lakini kuna maeneo ni wenyewe tu.
Kama Ateba nimeona kama mara mbili hivi alikuwa ni anaweza kuweka mpira kwenye
Sema
Twice katika first half.
kamba.
zile save nazo za Sebu Sebu zilikuwa za maana.
Kuna hiyo nyingine haikuwa save,
Yes.
Alitoa
Tutafika huko tutabishana, lakini ni nafasi ambazo kama unakuwa makini, umeshabakia na kipa ni kuamua tu kuweka wapi mpira.
lakini alitoa
Sawa eh? Kwa hiyo unaweza kaona nafasi hizo, lakini pia walipiga shot on target 10. Sawa eh? Ukiangalia kwa upande wa Tanzania Prison hakuna nafasi yote ambayo walitengeneza wasema ni kubwa. Yaani hata nusu nafasi nayo ni kazi kuipata. Hakupiga shuti lolote on target, na dakika nzima, dakika 90 zote walipiga shuti moja juu. Yaani attempt moja tu waliyojaribu nayo ilikuwa off target mbali kabisa, ambayo Kamara wala haikumsumbua. Kwa hiyo Kamara jana ni kama naye alikuwa playmaker tu. Mpira unarudi, anaanzisha build up, watu wanaenda, lakini kusema mashambulizi yanamsumbua ilikuwa ni kazi sana kuona hiyo. Lakini pia walipiga mashuti Simba ambayo hakulenga goli mashuti 12. Kwa hiyo jumla mashuti 22 Simba wamepiga jana na wakapata goli 3. Lakini 22 jumla, 10 on target, 12 yakiwa off target.
Mashuti 22. Ilikuwa ni
Kwa unaweza ukaona karibia nusu ya mashuti yalilenga goli na mashuti 12 ya kulenga goli. Kwa unaweza ukaona ilikuwa ni wao muda wote wapo kwenye eneo la nusu ya mpinzani wao, kwa maana hiyo Tanzania Prison. Na wao Prison walikuwa wakipata mpira hata kupiga counter, huoni idea. Kila mtu anacheza kama anavyo, yani kila mtu yani kama ni timu ambayo imekusanyana siku moja tu, kila mtu anacheza anavyojua. Ukimwangalia Adamu Adamu anacheza anavyojua, ukimwangalia yule winga wa kule sehemu ya kupiga pasi rahisi, anataka ni awachue watu wawili watatu mbele ya watu strong wakina Abdulrazak Hamza na wakina Maloni, kuwatoka ni shughuli vizuri, mpasiane muweze kwenda.
anacheza anavyojua.
Kwa hiyo hata zile gap ambazo walikuwa wanazipata walikuwa hawawezi kuzicapitalize kuweza kuwa hatari kwa upande wa Simba. Lakini Simba walipiga kona 9. Yote inaonyesha jinsi gani ambavyo walikuwa ni ufanisi kwenye ushambuliaji. Na kwa upande wa Tanzania Prison kona moja tu. Umiliki wa mpira Simba jana walikuwa wanajibweda kama wako mazoezini tu, kama koni zimepangwa, watu wanaruka juu ya koni. Asilimia 76 dhidi ya 24. Pasi 687.
Pasi
687 zimepigwa jana.
mara ya mwisho Simba kupiga idadi hiyo ya pasi unakumbuka ilikuwa ni lini? Au hata ikikaribia karibia idadi hiyo
Inawezekana sikumbuki, lakini msimu huu nadhani hii inaenda kuondoa rekodi ya Yanga.
ku break record ya
Yanga walipiga pasi zaidi ya 600, walikuwa nadhani dhidi ya Ken Gold. Walipiga pasi kama 628 au 638 kitu kama hicho.
Boli ikatembea sana.
Boli ilitembea. Kwa hiyo wameenda ku break record ya Yanga ya msimu huu kupiga pasi nyingi kwenye mchezo mmoja.
Moja.
Simba anakaa pale juu hivi sasa. Kwa hiyo pasi 678 maana yake ili tena ubreak record uende juu ya pasi hizo, na unaweza kaona hapo dhidi ya pasi 211 za Tanzania Prison. Cross 20 walimwaga maji mara 20 Simba dhidi ya mara moja tu ile ya Tanzania Prison 20.
Cross 20
Na katika cross 20 hizo unaona cross 2 watu wamepita nazo wameweka kambani.
ya, na shughuli ilikuwa ni hatari sana.
Hatari.
Ukiangalia katika wingi zote kulia na kushoto, crosses zilikuwa zinapigwa. Nilikuwa namuona Shabalala alikuwa anapiga crosses za hatari sana, lakini hata show me the way
Yeah. Yaani wao walikuwa wako versatile sana. Mawinga wao wakitanua wao unakuta wako ndani.
Wako ndani
Ndio zile nafasi ambazo anakosa Zimbwe mbili zile mwanzoni kabisa. Yaani zamani ilikuwa Zimbwe kumkuta pale sio mara nyingi. Mara nyingi unakuta Kapombe.
yeah.
Lakini unaona Fadu naye kamuongezea hicho kitu cha Zimbwe kusogea. Anabakia yeye na golikipa, anaweza kupiga vipas kama aliyoipiga nani akaikosa. Nani
Ateba, yes, yeah.
Ateba. Ilipigwa through pass ile, ilikuwa ni kuconnect tu, akakuconnect vibaya au ubakie na kipa uwe na umakini tu.
Ilikuwa cross kutoka kwa Shomari kwa Shabalala ile
Yes, kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo unaona wale nao wako busy kwa sababu gani? Prison walikuwa hawawapi shida yoyote. Mawinga wao hawawapi shida, washambulizi wao hawawapi shida, wamecapitalize vizuri, wako compact, mnaenda kushambulia. Kwa hiyo hiyo cross lazima ziwe nyingi. Lakini kwa upande mwingine mchezo ambao ulikuwa hauna faulo nyingi sana. Yaani mpira ulikuwa unatembea, faulo sawa zilikuwepo, lakini ukiangalia mchezo mzima faulo 11.
yeah. Si nyingi.
Kuna mechi hapa zinakuja faulo 25 25.
Yeah.
Watu
Mechi moja Nani jana faulu ngapi?
11 jumla.
Jumla 11. Juzi Yanga na JKT, Yanga waliongoza kwa kucheza faulu.
Kwa 20 kwa 20.
Walikuwa na faulu nyingi sana.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo
Zaidi tena first half walikuwa na zaidi ya hizo faulu ambazo zimepatikana katika mechi ya jana.
jana jumla ni
First half Yanga alikuwa na faulu 15.
15. Ndio maana nasema mechi ya jana, yani Yanga walicheza faulu nyingi sana kuliko yani first half tu ukikompea na mechi ya jana ambayo kwa ujumla faulu zilikuwa
Unajua kwa nini timu inacheza faulo nyingi sana? Yanga jana wanacheza faulo kwa sababu juzi Tanzania wale JKT walikuwa hawatupi mpira.
juzi. Yeah.
Kwa hiyo inawaforce Yanga waende kutumia nguvu kupokonya ule mpira, ndio ndipo faulo ambapo inatokea.
Sikuwa natokea.
Lakini kwa hawa walikuwa hawakai na mali. Sometimes hata hujakabwa, umeshautupa mpira mwenyewe, umepiga slope pass mwenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo jana ilikuwa ni flow ya mpira, ni mpira unatembea zaidi kuliko watu kucheza hizo rafu. Na kwa Tanzania Prison kidogo, kwa takwimu hizi za faulo unashangaa. Zile Tanzania Prison dume unazikumbuka zile.
Yeah.
Ilikuwa ni hatari.
Kwa tayari Tanzania Prisons moja naikumbuka ile ilikuwa ina kocha Mohamed Adolf Richard. Hatari sana ile ukuta ulikuwa ni ukuta wa zege unaweza kuita.
Ile kwanza Tanzania mimi
Kapteni Benjamin Asukile.
Asukile kapteni.
kwanza kukuta mpaka half time mmekula 3-0 unashangaa. Goli moja tu lilikuwa linapatikana ni yani ile sometimes makosa kibinadamu tu ndio goli linapatikana.
Walivuna sare nyingi sana that season na ilikuwa inamuumiza sana kichwa kocha.
Kwa hiyo kwenye upande pia wa faulo yellow card moja moja, lakini kwenye interception Simba wali intercept, waliharibu mipango, pasi zile kuzitibua kutoka mara 13, lakini kwa upande wa Tanzania Prison mara 26. Hiyo maana yake kwamba wao walikuwa na kaba zaidi kuliko kuwa na mali mguuni. Tukija kwenye eneo la mipira kugombania ya juu, Simba alishinda 4 dhidi ya mipira 7. Blocks zilikuwa 0 kwa upande wa Simba, 3 kule kwa upande wa Tanzania Prison. Goal kick zenyewe tu wameanzisha mara 14 upande wa Tanzania Prison. Maana yake mafuriko yalikuwa muda wote kwao. Hiyo pia unaweza ukaiona hapo. Kwa hiyo jana Simba wamepiga miamba mara mbili. Ahoua akapiga mwamba na upande huku mwamba umepigwa. Yaani yote hiyo ni kuonesha kwamba jinsi gani ambavyo ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Mmoja anashambulia, mwingine anazuia. Lakini bado hata kwenye kuzuia kwenyewe bado walikuwa hawazuii vizuri kwa sababu walikuwa wengi, lakini kubagawana majukumu, nani awe wapi, nani amkave nani, ilikuwa ni ngumu sana. Simba wenyewe magoli waliokosa wao tu bila disturbance yoyote ni kama matatu. Unaweza kumuongelea Zimbwe, CHASAMBI, unamuongelea Charles Ahoua, Mpanzu, kuna Mpanzu kawekewa kama penalty unajua ile.
Yeah, sasa
Na hana kaeka juu.
Ateba.
Ateba ndio ilikuwa ni kuconnect tu kwa movement aliyoifanya tayari pale umeshafika kwenye sita, ilikuwa ni piga on target basi kipa asave.
Ateba ilikuwa nagusa tu kwa
Lakini kuweka
pengine ubora wa goalkeeper wa Tanzania Prisons pia nako uliwapa kimuhemuhe.
ni golikipa mzuri, na moja ya sehemu ambayo Tanzania Prison wamekuwa wakitusaidia kama nchi ni kutengeneza magolikipa wengi. Magolikipa wengi sana wamepita. Mfano sasa hivi Yona unamuongelea, angalia kazi anayoifanya Pamba kule, lakini Tanzania Prison, si Benjamin Aule Tanzania Prison. Unakuja aliye Simba huyu alipita KMC nani Hussein Abel Tanzania Prison.
Hussein Abel,
Mbaya zamani huko akina Beno Kakolanya kule nyuma kabisa, nani alikuwa Yanga yule alitoka Tanzania
Beno,
Kuna mmoja,
Prison
Beno,
achana na Beno, kuna mmoja alienda Simba alafu baadaye akaenda Mtibwa,
zamani
Jeremia.
Jeremia Kisubi pia, simsahau.
Jeremia Kisugu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kuzalisha magolikipa, na kuna rafiki yetu bwana alikuwa kujaga hapa Kocha Abel Mwagama, naye amekuwa akihusika sana kwenye kutengeneza makipa pale Tanzania Prison.
Ndio.
Kwa hiyo hilo eneo, yes, hilo eneo
Sasa fanya kazi nzuri sana.
Sema Sebusebu katengenezwa Geita itakuwa.
hawana wasiwasi.
Sebo sebo. Geita.
Kwa hiyo wao goalkeeping hawanaga tabu sana. Maeneo mengine ndio wamekuwa shughuli. Na ukiangalia hapa katikati kwa Tanzania Prison walikuwa na kocha Amadi, akawapa falsafa fulani ambayo anaishi nayo, alafu alivyoondoka ile falsafa imekufa, wanakuja ndio hicho sasa tu pale tuna timu zinatakiwa kuwa na technical director kwamba sisi msimamo wetu ni huu, falsafa yetu ni hii, tunaishi huu. Kocha yote anayekuja anaishi kwenye misingi tunayotaka. Lakini kocha huyu akija, unajua na muda tulikuwa tunaita Stoke City ya Tanzania, Tanzania Prison, kwa mpira ambao walikuwa nao. Yaani ni wanazuia kweli kweli, ila kufunga goli moja shughuli imeisha, au sometimes 0-0 shughuli imeisha. Wakubwa hao walikuwa wanajua shughuli yake, lakini sasa hivi Prison imekuwa laini, yani ile
Wanaweza kupata wao red card dakika 30 na bado wakafunga biashara.
na mechi ikaishia hapo, yani kwamba amfungi, yani nyinyi sawa mbele hatuji, kwa sababu hata bila red card yenyewe mbele hatuji hivyo. Kwa hiyo ni mchezo ambao Simba wenyewe kupata goli tatu watajilaumu wenyewe.
Kuna mtu ananitumia message anakumbuka hapa, ananiambia Kalambo.
Lakini
Somebody Kalambo.
yes, Kalambo, lakini
Aaron Kalambo.
Ah.
bado bwana kuna golikipa wa zamani ambaye kacheza Yanga sasa hivi ni kocha somewhere kama sio Songea sio atanikumbuka.
Itakuwa zamani sana.
Ni muda.
Lakini hivyo Mapunda pia Tanzania Prisons kapita pale.
Ivo Mapunda.
Adam Wagoba. Asante sana.
Kwa hiyo hiyo, lakini kwenye jana huwezi kuacha takwimu binafsi za wachezaji ambao wamejitengenezea. Ladack Chasambi na kelele zote hizo jana akawa kaenda kujisafisha mbele ya wanamsimbazi wale wenye vinyongo ambao labda mikeka yao ilichanika, ndio maana watu walikuwa wanapiga kelele nyingi.
Ndio. Na wakamtunuku jana.
Jana wamefurahi sana. Yes, kapiga goli zuri.
Tutakuja kumsikia hapa alichozungumza.
Mimi nilichofurahia ni jinsi ambavyo timu yake kuanzia management mpaka wachezaji ambao walimkingia kifua. Ni kijana mdogo.
Hata waandishi wa habari pia za michezo.
Yes. Yeah, yani ilibakia tu ni hisia za mashabiki, lakini angalia jana nafunga lile goli, angalia reaction ya Ngoma kwamba huyu ni kijana tunamtegemea na ni mwamba, alafu wanakaa pale wanacheza ukuti ukuti, wanazunguka.
Na uzuri wa uwanja wa KMC Bwana Anwar Bindi, distance ya majukwaa na pitch ni karibu sana, kwa hiyo mnachati vizuri kabisa, unajifeel yes, huyo hapa ndio bwana mdogo.
Ni inaleta raha.
Kwa hiyo hata zile jerojero zile bukubuku zilikuwa zinaenda ni hapa tu nampa mkononi, alafu unachukua na selfie.
Unapita tu unakusanya. Na niwakumbushe tu huyo Ladack Chasambi ambaye mmempigia kelele sana, kapata nafasi michezo 11 tu, dakika 756 ambazo amepata nafasi, kafunga goli moja ambalo jana amefungua rasmi akaunti ya magoli kwenye upande wa ligi kuu msimu huu, lakini ametoa assist 4, goli 5, mechi 11 kwa kijana ambaye hapati ili nafasi ya first time mara kwa mara. Kuna muda alipoteana hapa, alipotea kwa watu muone kama vile ambavyo kwa barua kimemtokea. Ni rekodi nzuri, ni data nzuri sana kwake kuelekea mbele, kwa sababu sitegemei kama Simba walimsajili Lada akikuja kuwa tegemezi la moja kwa moja. Ni mtu ambaye anakuja kuongeza vitu, kuongeza upana wa kikosi na quality anayo.
Na nafasi ya kujifunza kwa umri aliokuwa nao chini ya miaka 20 sasa hivi, so anastahili muda mrefu zaidi wa kujifunza kwa wenzie na kuja kufanya makubwa zaidi mbeleni.
Na yes. Yes, na Elie Mpanzu naye jana kwa mara ya kwanza kafunga goli na Msimbazi walifurahi kweli kweli uwanjani.
Japo bao lake alizungumzi sana, alikuwa na mjadala na watu hawajamjadili sana.
Ilikuwa ni swala la muda tu kwa Mpanzu, kwa jinsi ambavyo anacheza, jinsi ambavyo anapushi. Mechi 6, dakika 441 amepata goli moja, assist moja, dirisha dogo kaingia, anaanza kujipata sasa kwenye namba taratibu. Inawezekana goli lile likampa confidence bado, lakini kuna magoli ambayo wanakosa, unasema okay, bado kuna kitu anatakiwa kukifanya, kwa sababu kazi zingine zote anafanya vile ambavyo inatakikana. Lakini kwa hawa mafullback wawili sasa hivi wako moto kweli kweli. Kumwangalia Zimbwe mpaka sasa goli moja, assist 3, au kwenye assist kila msimu unawakuta wanapia. Utaki usitaki utawaona tu akina Zimbwe. Lakini Shomari Kapombe jana ambaye man of the match,
Baba Esther.
alikuwa hatari Baba Esther. Assist 2, anakamilisha assist 3 katika msimu huu, lakini pia goli 3. Ana contribution ya goli 6 katika michezo yake 17 hivi sasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo Simba wamedeserve kushinda, lakini kipigo ambacho amekitoa mimi nilikuwa naona kidogo. Inawezekana mwalimu ana mbinu zake kwamba jamani, tunaongoza goli 3 tushaua mechi. Kuna mechi nyingi, unajua kuna mechi ziko mfululizo nyingi hapa. Umeona kama waliocheza juzi, kesho wanacheza tena. Labda tutunze energy, lakini bado katika kutunza kwao energy nafasi wamezipata. Na nadhani muda huu ukiangalia ule tofauti wa magoli, ukimpata mtu mpeche mpeche mbutue. Mimi nakwambia game ile ile vile vile na nafasi zile wapelekee wapinzani nani watani wao, ndio utajua wakina Mzize wakina nani wao.
Lakini pia ina depend na mnacheza na nani, kwa sababu naweza nikasema kwamba.